Yes, nipo katika jiji la Nairobi na kama unavyofahamu Bongo FM tumetia kambi hapa tukikuletea draw ya CHAN na sasa tumetembelea viwanja. Tumetembelea viwanja ambavyo viko hapa Nairobi na vita host michuano hii ya CHAN ambayo imesogezwa mbele mpaka August mwaka huu. Na hapa ni katika uwanja wa Kasarani. Watu wengi wanaofahamu uwanja huu kama uwanja ambao umebeba dabi ya FC Leopard na Gor Mahia, lakini uwanja huu pia tutakuja kushuhudia hapa namna ambavyo uwanja huu ulivyo ndani na matengenezo yakiendelea kufanyika hapa katika uwanja wa Kasarani. Uwanja huu umejengwa 1987 na ulijengwa na hayati rais wa pili ama wa awamu ya pili hapa Kenya, Daniel Arap Moi. Na hapa ni sehemu mbalimbali zinazoonyesha maeneo ambayo yapo katika uwanja huu. Nikisoma kwa haraka haraka, wanasema kuna uwanja mkuu, lakini pia kuna viwanja vya mazoezi, lakini pia kuna booth na kuna VIP lounge, lakini pia kuna viwanja vingine vya sports kama vile kuogelea na michezo mingine mingine. Naitwa Irene Kilango kutoka Bongo FM. Ni kuhabarisha tu, tunaingia ndani kutazama uwanja huo ambao unabeba watu 60,000. Uwanja huu utakuja hapa kutazama. Group la Kenya tayari imeshaliona, yupo pale Kenya mwenyewe, yupo Morocco, yupo DR Congo, lakini pia yuko Zambia. Tuende ndani tukaangalie ndani ya uwanja huu wa Kasarani. Hapa ni sehemu ambayo wachezaji wanatoka wakitokea dressing room kulia na kushoto wakija kwa ajili ya kuingia uwanjani. Wenyewe wanaita tunnel, na hapa ndipo wachezaji basi wanaweza kupita na kuingia uwanjani moja kwa moja na kuona uwanja huu wa Kasarani. Na ukubwa wa uwanja huu unampa mchezaji comfortability nzuri kabisa na ya kuweza kuingia uwanjani na kwenda kukutana na jopo la mashabiki. Unaweza ukahisi lile joto la hapa. Mimi nitatamani kuzungumza na mwenyeji kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni mwandishi wa habari, lakini ile kuingia hapa wakuta kelele za mashabiki huku lazima kuna kitu kitokee. Na nimepewa fununu tu kwamba Kenya hapa shai kumfunga Ghana, shai kumfunga Ethiopia, na ni baada ya kukuta mashabiki wamejaa kiasi cha kwamba wengine ilibidi warejee majumbani kwao. Tukauone uwanja huu wa Kasarani ulioko hapa Nairobi, Kenya. Na siko peke yangu, nimepata kuona mashabiki walioko hapa Kasarani wakiwa wanaangalia angalia shughuli zinazoendelea hapa. Mambo mzima?
Poa sana. Niko vizuri.
Ongeza sauti yako kidogo, Watanzania wapate kukusikia pia, Wakenya na Uganda.
Niko mzima.
Uko mzima?
Yeah.
Sawa. Nini ambacho hapa mashabiki huwa mnakifanya kwenye siku ya mechi, na mechi gani wewe binafsi unaikumbuka?
Yenye tunapendanga sana kama Gor Mahia ikikuja huku, tunapendanga sana juu wako na mchezo mzuri sana.
Okay.
Na kulingana na changamoto yenye iko huku, naona wakicheza na venye field inakaa tunaweza penda tukuje huku.
Sawa sawa. Unaitwa nani na wewe ni shabiki wa timu gani?
Yeah. Mimi ni shabiki wa Gor Mahia lakini mi ni Shadi Owino.
Shadi Owino.
Yeah, my name is Shadi Owino.
Sawa sawa. Umetazama jana draw na umeona Kenya imepangiwa na timu gani?
Niliona lakini niliona kili kukua kwa hiyo venye wamepanga, sikuona pale vile.
Sawa sawa. Morocco yupo, DR Congo na Zambia. Wewe kama Mkenya unawakaribisha Waafrika wote hapa Kasarani?
Ya wakuje juu sasa saa hii changamoto iko huku tumetengeneza hapa. Hapa iko bie, unaweza fika huku wachangamke.
Wachangamke.
Kila kitu iko viti nini mpaka wifi tumewekea hao. Wakuja wanaangalia boli ikiwa kwa TV, wanaangalia boli ikiwa direct.
Sawa sawa.
Ya, sasa wanaweza kuja juu kulingana na changamoto yenye iko, tumewekea field sasa iko sawa, lakini tujamaliza vile.
Mko tayari kwa CHAN?
Ya.
Mko tayari kwa CHAN?
Kila kitu iko sawa, tuko tayari.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho kabisa, kama Mkenya, mnaona mkifuzu kwenda hatua inayofuata?
Haya, yeah.
Yes. All the best basi rafiki yangu.
Okay.
Asante sana.
Sawa.
Sawa. Haya, huyu ni mmoja wa wale mashabiki lakini pia amekuja kuangalia uwanja wake wa Kasarani siku ya leo. Wewe unasubiri nini hapo ulipo Mkenya? Changamka kuja hapa. Yes, eneo hili ni eneo la juu kabisa uwanja huu wa Kasarani na hapa mashabiki ndo wanaingia kwenda kutazama mpira. Tuone. Yes. Space hapa mashabiki hatutaona wakigongana gongana, na uzuri bwana hapa viti vimetengenezwa kubwa sana, na ukiangalia naweza kuketi yes, na ukiangalia pia unaweza kuona view ya uwanja vizuri kabisa, comfortable ni kubwa, na hata space ya mashabiki ku communicate, kwa sababu mashabiki wana tabia ya kuchambua mpira wakati mpira unaendelea.
Sawa. Mashabiki hapa ndio eneo lao la kuketi, na wakiketi hapa wanaweza kupiga soga mbili tatu na wenyewe kwa wenyewe, ama pengine wakitazama boli. Na kikubwa zaidi katika uwanja huu wa Kasarani ni pamoja na space ambayo mashabiki wamepewa. Unafahamu mashabiki, tabia yenu ni kuchambua mpira wakati unaendelea. Kocha si amtoe yule, refa si apige kadi na vitu vingine. Hapa yote yataendelea kufanyika hapa. Usikose CHAN Agost. Hili ni eneo juu kabisa la uwanja huu wa Kasarani. Unaweza kuona matengenezo makubwa yaliyofanyika hapa chini ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, na namna ambavyo ameweza kufanya paa la uwanja huu kuwa ni paa ambalo haliruhusu mvua kupita wala jua kuchoma. Hii ni namna ya upekee wa michuano hii ya CHAN, lakini pia maandalizi makubwa ambayo yanaendelea kwa ajili ya AFCON 2027. Unafahamu kwamba CHAN ni pamoja ya Kenya, Tanzania na Uganda, lakini pia AFCON ni pamoja pia ya Kenya, Tanzania na Uganda. Nitakupeleka Uganda sasa ambapo wamesalia, kwa sababu hapa Kenya tayari umejivinjari na vya kutosha na Kasarani. Na Kasarani ita host hapa mechi za CHAN ambapo tayari umeshapata kuona makundi mbalimbali kuanzia Tanzania, Kenya na Uganda. Ripota wako wa leo Irene Kilango, niko hapa nikiwa na Kelly kutokea hapa Kenya, akihakikisha kila siku unapata kuhabarika na habari hizi za CHAN. Karibu sana Agosti 2025 kwa ajili ya CHAN Kenya, Tanzania na Uganda. Na imani umepata taarifa nzuri na stori nzuri ya kusisimua kuelekea Agosti 2025 kwenye CHAN Kenya, Tanzania na Uganda. Tayari umepata kufahamu mazuri ya uwanja wa Kasarani ulioko hapa jijini Nairobi. Mashabiki nilikuambia ni 60,000, lakini pia hapa watakuwepo waandishi wa habari VIPs kutoka mataifa mbalimbali. Unakosaje CHAN 2025 Kenya, Tanzania na Uganda? Naitwa Irene Kilango, nikushukuru sana Kelly kwa sababu umeongoza video hii mwanzo mwisho.